Hatutapata chochote bila kukinukisha.
Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Hatutapata chochote bila kukipigania. Hatutapata chochote bila kukinukisha. Kwa hiyo kazi iliyoko mbele yetu ni maandalizi ya kukinukisha. Ndiyo maana nimesema badala ya kuzungumza habari ya uchaguzi ujao, tuzungumze habari ya katiba mpya. Tukinukishe kwenye katiba mpya. Personally, speaking strictly for myself, speaking strictly for myself, mimi sitashiriki uchaguzi wa 2025 kwa katiba hii na kwa tume hii ya uchaguzi na kwa sheria hizi za uchaguzi. I'm speaking strictly for myself. Nikizungumza kama makamu mwenyekiti wa chama, nitasema ajenda yetu kwa sasa ni katiba mpya. Katiba mpya ndiyo itakayotengeneza, itajibu matatizo ya mfumo wetu wa uchaguzi. Ni mfumo wa uchaguzi, sio tume tu. Ukisoma taarifa mbalimbali za chaguzi zetu tangu 1995 and especially za 2020, utajua kwamba tatizo sio tume peke yake. Tume ni tatizo, lakini sio tatizo peke yake. Tatizo ni mfumo mzima, na huwezi ukatatua tatizo la mfumo kwa kutatua tatizo la a small aspect ya mfumo huu, i.e. Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo lazima focus yetu kama chama iwe katiba mpya. Tusiweke tarehe, hizi tarehe za 2025, these are artificial dates. Target sio tarehe, target ni mabadiliko, katiba mpya. Tutakapopata katiba mpya, tutazungumza habari ya uchaguzi. As long as we don't get katiba mpya na mfumo wa uchaguzi, tusizungumze habari ya uchaguzi, tuzungumze habari ya katiba mpya na mfumo mpya wa uchaguzi. Na sio kuzungumza tu, ni kukinukisha. We will not get anything by asking or by praying. Kwa nakubaliana na kaka Bihudi kwa hii habari kwamba tumwachie Mungu, tumwachie Mungu. Hapana, Mungu alitupa akili for a reason. Kama ingekuwa ni habari ya kumwachia Mungu, asingetupa akili na maarifa. Ametupa akili ili tuitumie kutatua matatizo tunaweza kuyatatua kwa kutumia akili zetu. Na Abraham Lincoln alisema wakati wa Civil War ya Marekani, alisema hao wanaotaka kuendeleza utumwa wa watu weusi na wao wamuomba Mungu huyu huyu tunayemuomba sisi. Sisi tunamuomba Mungu atusaidie komboe watumwa, Wao wanaomba Mungu huyu huyu awasaidie utumwa uendelee. Kwa habari ya kumwachia Mungu tuachane nayo, tuzungumze habari ya kutumia maarifa yetu na nguvu zetu, resources zetu zingine kutatua matatizo yanayoweza kutatuliwa kwa akili zetu na kwa nguvu zetu. Na kwenye masuala haya ya political reforms, ya mabadiliko ya kisiasa, ya katiba mpya, hayajawahi kupatikana bila kukinukisha. Tutakinukishaje? Hayo ni masuala yatakayoamuliwa kwenye katikati ya mapambano. Lakini the principle ni kwamba hatuwezi tupata tunachokitaka kwa kulalamikia tu. Hawataacha kuiba chaguzi kwa sisi kulalamika. Wataacha kuiba chaguzi kama bei ya kuiba chaguzi ni kubwa kuliko faida za kuiba chaguzi. Hawataacha ukandamizaji kama bei ya ukandamizaji ni kubwa kuliko faida za ukandamizaji. Katika nchi zingine Mwenyekiti Mbowe asingekuwa ndani, kwa sababu watu wangesha kinukisha barabarani na mitaani na wapi, na wala nchi si mbali, Kenya. Wakenya hawakubali ujinga wa aina hii. Kwa na sisi ni wajibu wetu tujifunze namna ya kuhakikisha kwamba watawala wetu hawabezei. Hatutajifunza kwa Mungu. Mungu huwasaidii kwenye mambo haya, kwa sababu na wao wanamuomba vile vile. Martin Luther King Jr., ile barua ina a letter from Birmingham City Jail, barua kutoka jela ya Birmingham. Alisema, aliambiwa kwa nini hamwendi mahakamani, kwa nini hamwendi? Asa hapana, hapana, kwa mambo yanayohitaji tuingie mtaani. Hayo yanayohitaji tuingie mtaani, tutaingia mtaani. Hatutaenda mahakamani, hatutaenda bungeni, hatutaenda wapi. Hayo tutaingia barabarani. Sasa na sisi tunahitaji tuelewe hilo somo, tuelewe hilo somo kwamba haya masuala yetu haya hayatatatuliwa kwa kilio, kwa kupiga kelele, yatatatuliwa kwa kukinukisha, kwa kuhakikisha kwamba hawa mtaani hapakaliki. Tukiamka, tukiingia barabarani, hamna gari inayotembea, hamna ofisi inayofanya kazi. Namna hiyo nchi itapata uhuru, tutapata mabadiliko. Kwa
Umemaliza Mheshimiwa Lissu?
nakubaliana kabisa na kaka Abiudi kwamba tujiandae kwa mapambano, tujiandae. Hatutapata kwa kukulialia, kwa kunini, kwa kupiga magoti na kuomba. Hatayapata kwa kugeuza shavu la pili. Kuna mahali pameandikwa ukipigwa kofi shavu moja geuza la pili. Tusikubali kupigwa kofi mara mbili. Sasa hiyo ni kazi ambayo tunahitaji kuifanya, kuwaleta watu wetu katika level ambayo hawatakubali tena kugeuza shavu la pili.
Kuwaleta watu wetu kwenye level ambayo hawatakubali tena viongozi wao kuonewa kama anavyoonewa Mheshimiwa Mbowe au kama ambavyo nimeonewa mie au wengine au wengineo. Tukipandisha bei ya uonevu wao watatusikiliza, tukikinukisha watatusikiliza.